Hello, welcome back once again. Leo tunataka kupiga gumzo gumzo kiasi. I hope umekuwa fiti by the way since the last time to come across. Kumekuwa na a lot of controversial about topic fulani inakuwa kwa Bible. Hebu tusikie huyu dem kwanza vile aliambiwa.
Who among us speaks in tongues? Raise your hand. If you speak, come. Come. Let me get a recording on my phone. Come. The rest of you pray. This is serious business. Come, sister. You look as if you love Jesus and you love the truth. All right. You speak in tongues? Okay. Speak in tongues.
Jesus.
All right. All right. Mm-hmm. Okay. Stay right away. Someone else who speaks in tongues, come and tell me what she said. Someone else who speaks in tongues, come and interpret. You have to be honest. I'll call again. Stay where you are. Someone else that speaks in tongues, come and tell the world what she just said. Is there a hand? What did you just say? What did you say? No, what did you say? Interpret. You may return to your seat.
So basically unapata kuna huyu dem, hii issue ya speaking in tongues imekuwa kwa a lot of churches. Kuna huyu dem alikuwa ameulizwa, huyu pasi ameuliza basically who can speak in tongues, and then huyu dem akatokea nikaa sijui alikuwa ashakuwa charged, akaenda tu pale kama ameanza kuongea tongues, unaona, ama alikuwa ashazicram akajua hizi ni zile zangu tu na kuwaga nimezisetia kwa nimejiwekea kwa Mwakenya ya tongues.
Mm. Mm.
Yenye nikiulizwa nachomoa tu nazichapa mbaya sana.
Mm.
And then so kuna wale watu wanaonanga, kuna watu wenye wana fake tongues, kuna watu wanaona okay, if you are speaking in tongues lazima kukuwe na interpreter hapo ananiambia wewe si ulikuwa unaongea hii, wewe ulikuwa unaongea hii, okay. And then if you do not have such kind of a setup, mtu anaweza sema okay, imesemekana kama kuna mtu anaongea in tongues, someone should be able to interpret it.
Mm. Mm.
So why are you edifying this nini?
Mhm.
Yeah, why are you defying tongues other than other, kuliko other gifts? Ama unaonaje? Sometimes unapatanga kwa church labda watu wanasema ukiongea in tongues wewe sasa umejazwa kabisa.
Mm.
Eh?
Yeah.
Umeencounter such kinds of situations?
Sana sana.
Eh.
First of all, hiyo video umeplay, huo msee alikuwa amehanda huyo dem sana juu you cannot, maybe sijui, like I don't know if you can have the gift of speaking in tongues and at the same time you have the gift of
Eh. Interpretation.
interpreting your tongues, because those are two different gifts.
Uh-huh.
So sijui kama alikuwa ameassume huyo dem ako na those two gifts, because someone who can speak in tongues most probably he cannot interpret them.
Uh-huh. Uh-huh.
Unacheki? So I think hiyo ni makosa ya kwanza, huyo buda alikuwa na pressure huyo dem, na maybe pia huyo dem hakuwa aware that there's also another gift of, but the huyo dem alikuwa maybe honest ya kufanya kitu alikuwa anadu.
Gift. Mm. Uh-huh.
Yeah, but so mi nasema the gift exists. The gift of speaking in tongues exists, but ni venye tu watu wameanza kuidistort na ikaanza kukaa ni kama like it's just kufake around na kumanipulate tu watu.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Watu wanataka kujua, umejazwa na roho, you just get to like chapa matongues kidogo kuaprovia that umejazwa, uko sawa, una get. Yeah, so the gift exists.
Mm.
Mi na believe hiyo gift ina exist because unapata msee maybe ana speaking tongues na you unasema, msee ako na gift of speaking in tongues, but basic fruits of the spirit like kukuwa tu mkind, huyo mtu ana such a nini, Ukiwa na hiyo gift ya speaking in tongues, can we see the fruits?
Yeah. Mm. Uh-huh. Aha. Aha.
Can we see the fruits of you being filled by the Spirit?
Eh.
Because you can only see, you can only relate to other Christians or brethren through the gifts, or rather through the fruits. If you are not a kind person, let's say you're not a kind person.
Labda mtu akona anaongea na ndimi lakini
Yeah, if you're not kind to me and you're speaking in tongues, yeah, how are you supposed to relate with each other if you're claiming you have the gifts of the Spirit but you don't have fruits of the Spirit?
ako very arrogant. Eh.
Nugget.
Eh.
So we should start there. Do you have the fruits of the Spirit? Unaget?
Yeah.
Because unaweza tuambia we ni prophet, but sasa
Una prophetize kila kitu. Unaona future.
yeah, unaget?
Eh.
So yeah, I think the gift is there, but tumefika place yenye watu wanatambua gifts over fruits.
Eh. So mtu akiona hiyo gifts anajua okay, oh, sasa huyo jamaa anaongeanga na ndimi, huyo sasa ndio ameshikwa kabisa na roho.
Yeah. Kuna place nishaienda nikapata wana speak in tongues, and I was really wondering what was happening because hii ni personal experience na hiyo church sita mention,
Eh. Eh. Eh.
but huo pastor alikuja kwa stage pale akasema alikuwa anaongea in tongues sana, so I don't know kama ilikuwa in tongues, true tongues ama nini, but akasema, "I want you to turn to your neighbor and greet your neighbor in tongues."
Eh. Eh. Si anamcharge.
Unajua?
You charge, una charge ndimi. Eh.
Mpaka nikashangaa sana.
Eh.
Unajua?
Eh.
Like, na nilikaona watu literally wanasalamiana in tongues huko.
Eh. Reba reba.
Nikashangaa, ai.
Ah. Eh.
Nikaona cheki the danger, nikaona kwenye church imefika sasa ni place sasa I think watu tu wana fake ndio aesthetically ikae pleasing to God, but in real sense it doesn't please God at all.
Eh. Yeah.
Inakaa tu aesthetically good for the people in that room. 'Cause hiyo kitu inakuwaga chaotic. Me, I don't believe in many people speaking in tongues at the same time, because the gift of speaking in tongues is not the only gift that we have.
Eh.
We have so many gifts.
Inafaa kuwa mtu fulani akiongea in tongues, watu karibu watano wakiongea in tongues, tunafaa tuone prophet mmoja ako hapo. Na tunapata kuona mwingine at least ana interpret hizo tongues. Sio ati wote tu ni kila mtu ni ndimi.
Kila mtu anachapa ndimi bana. So unashangaa hizi nini, like it becomes so chaotic.
Usipoongea ndimi wanasema wewe sasa wewe kuna venye hatuoni haujajazwa man.
Ni kama hujajazwa.
Lazima ujazwe kijana. Eh, tutakuombea.
So I think hiyo ndio inakuwaga ni shida nowadays kwa church. So I don't know how,
Na si wanasema hiyo ni lugha ya mbinguni.
but you see the fact ni ati it's a gift of the Holy Spirit, and we cannot have, like, if you have a congregation of maybe 200 people, you cannot have 200 people all speaking in tongues at the same time.
Eh.
Who's going to interpret? Who's going to prophesy?
Yeah.
Who's going to do what? To discern, you know. There are so many gifts that they need to be distributed amongst the church and the brethren to benefit each other. And in fact, speaking in tongues is a personal gift.
It edifies the person who is speaking.
Yeah. If it is a personal gift, then it means you're not supposed to exercise it in amongst the people.
How now?
If it is your personal gift, if you are speaking in tongues,
Si kama nimejazwa na roho na nikiwa kanisani and I'm speaking it. What is the problem?
that's why we are saying if it is a personal gift, you need to also learn the art of exercising it.
Yeah.
Don't do it in a way that it would end up interrupting other people.
Yeah.
You understand?
Yeah.
If it is a gift that edifies you and yourself, find a way I've seen many people who know how to manage that, especially in the churches that I've been. I've been serving maybe mostly in praise and worship.
Yeah.
Sometimes utapata mtu ana speak, ana minister, and then ana realize anaanza kuspeak in tongues. He will just withdraw the mic and na speak in tongues.
Ah.
That is to manage it.
Na kama hiyo tongue kama ni message inataka kuguza kanisa.
Then we should have an interpreter.
Aha.
Yeah. Because if you speak in tongues, then I don't understand what you're saying. It's like noise.
Sasa ule mtu mwenye ule pasi mwenye labda anaongea in tongues, anaomba kwa congregation, anafaa make sure kuna nini hapo.
If it is a message to the church, you must have an interpreter.
Kama anahubiri, so he's praying and then okay, you are praying, lazima kuwe na interpreter hapo.
Yeah, lazima ukuwe na interpreter. If you feel like you have convicted to speak in tongues and that message is for the church, then you must ensure that you have an interpreter. Because how are we going to process the information?
Aha. Si anasema ongea ndimi, ongea.
Maybe God is communicating something to the church and is saying maybe as a congregation you need to stop, or rather as a congregation you need the unity, and it's an urgent need amongst this church and this body of brethren. And this guy is saying these things in tongues.
Sasa utapata kuna mwingine amesema in tongues and then will come back and atawaambia kwa Kiswahili vile kulikuwa kumeenda. Haujapata situation kama hizo? Eh?
Gani?
Yani amesema, okay, this is what the Spirit is convicting me to do and is convicting me to say. He speaks some tongues there. He will speak what he feels that the Spirit is telling them to put across. And then ataongea na Kiswahili tena, lugha yenye watu wanaelewa. But utapata pia kuna zile tongues alikuwa amesema. So unajua mtu unaassume okay, ni kaa spirit hizo tongues zenye alikuwa anaambiwa ndio hii sasa amekuja akatuambia kwa Kiswahili. Ama inakuwagaje?
Mi nakushow like nini, God anakuwaga mclear na clear na vitu zake. God akwagi nini mvague na story zake. If you are truly filled with the Holy Spirit, tunataka pia kuona fruits, matendo. Unajua, like how do you do things? Unajua unapenda aje watu, una relate aje na watu. Kama umejazwa na roho, si get to love people, get to be kind to one another, you understand?
Yeah. Yeah.
Yeah. So tongues is it's a gift that exists, yeah. Yeah, but kuna watu wengi sana wanaifanya design yenye haifai kufanywa hivyo.
Ana misuse. Ah, bora wameonekana wameongea.
Yeah.
By then ni mbaya.
Yeah.
So I think basically tunasema watu wakidiscern. I think discernment pia inakuwaga part of the nini? Ni fruits.
Ni gift.
But part of the gift. Hiyo discernment. So watu wakuwe na discern wanajua okay. But of course huwezi discern ati wewe useme wewe una fake, wewe una fake. But wewe ni mtu anajijua. Unajua kama ilikuja naturally ama ilikuja hii ya kupractice. Because mtu mwingine atakwambia yo nataka upractice hii kitu hadi ingie. How can you practice?
Kuna watu mpaka wanaombeagwa wa nini? Wa speak in tongues.
Okay, kuombewa si shida. Mi sioni kuna shida. Like your impartation of the spirit. Yeah.
But
Impartation of the spirit. Si uliombewa, si you are being prayed ukikuja kwa wokovu. Si ndio? So impartation pia ina shida. You are praying, yeah, and you will be filled.
unajua wanasemaga what is impartation?
Impartation ni kupatia mtu kitu. Kumwekea uwepo fulani.
So what do you mean?
Like you can pray with someone apate hiyo kibali. Spirit ikuje ipo upon their life. Apate hiyo.
You receive the Spirit at the moment you got born again. How do you want to receive the Spirit again?
Yeah, you receive the spirit. Hapana, si like hivyo.
Si mi nasikiaga bedhi inaitwa kujazwa. Wanasema ati huu jamaa anataka kwenda kujazwa aongee in tongues.
Unajazwa.
Tunataka kumwombea ajazwe aongee in tongues. So unajazwa aje na you are jazwa When you received Christ. Unajua at the moment you genuinely received Christ, unajazwagwa hapo.
Ehe. Sasa unataka kusema watu wenye waongee waja receive genuine.
Hapana, tunasema the spirit, unajua the spirit waga una received at the moment you get born again.
Yeah.
Unajazwangwa na Holy Spirit hapo.
Ni ukweli kuna kujazwa,
Yeah. So kuna kujazwa tena ingine.
kuna kujazwa.
Hii ingine inaitwa impartation.
Ah,
Sasa
impartation of the spirit. It's like an anointing or something like that. Unanipata? It's like an anointing. You're anointed, unaanza kuongea kwa ndimi, man.
Hiyo ndio inaitwa kujazwa.
Ni kujazwa.
But sasa hiyo ni kujazwa number 2. Ama the second stage of ama iko na hierarchy, like kuna kujazwa 1, then kuna kujazwa hiyo ingine.
Okay, I think ni stages tu yenye the desire. Unajua pia kitu inakujanga na desire, by the way. If you don't desire it, it cannot happen. Yeah, if you desire to speak in this language, then the Holy Spirit will guide you uongee. Unajua pia unaweza kuwa labda ulikuwa hujaokoka, ulikuwa unaona hizo watu wakiongea vitu kama hizi nini nini, and then you're like, okay, when I get born again ama when the Spirit fills me, I want to experience such kind of a feeling. But ka bado hujafika at that conviction point useme, okay, I want to have this feeling pia, ikuje.
So what you are trying to say ni ati any gift, you must desire any gift na utapata.
You have to desire it, by the way.
Kwa hivyo hata watu wanafanyaga church yenye iko na over 200 people na wana speaking in tongues, maybe wako tu wako sawa. Juu sasa wote si wamedesire.
Hapana. Hapana, hapana.
Si unasema hivyo?
Kuna there's a level of okay, I'm speaking at a personal of a personal level, at a personal level. So like sio ati kila mtu amekuja ameanza watu 200 plus. You will bring confusion, man, and you will bring falsehood kwa watu wenye wanasema ati kila mtu anaongea na hakuna interpreter. Unaona? But you are speaking at a personal level. Unanipata?
But unasema kujazwa like inakuwa ni okay, unasema any gift you just desire it and you have it.
Any gift, you have to desire it.
Kwa hivyo you can have it.
And you pray for it. You pray over it, it come. Unanipata?
So are you trying to say that the God never distributed the gifts evenly to the church by kujua huyu enyewe huyu atakuwa prophet and this is path?
Okay, kuna watu wanazaliwaga na life path kama hiyo akijua, okay, this one is going to be a prophet. Huyu nimetaka life path yake akuwe prophet. Huyu nataka life path yake akuwe evangelist. There are some life path mtu anakuwaga tu ashachaguliwa. Unaona?
Sasa na unajua unanichanganya.
So okay, wewe sasa ukianza.
God kama alikuwa amesema wenyewe huyu msee venye anaambia Jeremiah, "I knew you from your mother's womb."
Yeah. Eh.
Alikuwa anajua huyu msee atakuwa prophet. Sasa kama huu Jeremiah, ni alikuwa ni Jeremiah?
Eh.
Angesema hapana, mimi I don't desire to be a prophet. I desire to be a speaking in tongues person. Unacheki?
Eh.
Would it have gone contrary to the plans of God?
Yes, it will have gone contrary.
So Jeremiah angekuwa prophet juu ana desire kuwa mtu na gift ingine.
Lakini bado lazima eh? Lakini lazima hapana. Hizo enzi, si ulikuwa unaona hizo enzi zilikuwa zinakaaje? Ilikuwa enzi za wewe Walter nimekuita, wewe Jona nakuita unahepa, hebu ingia kwa hii mdomo wa samaki lazima ufike Nineva. Unaona? Na ataenda cha lazima na afike. Unaona? So hivyo ndio iko saa hii. Lazima you go through your course. Wewe uliitwa kuwa instrumentalist. Ukienda kujaribu kufanya zingine unasikia hii haiwezi. You just come back to your course.
So what is your point? Wewe unasema someone must desire the gift.
Yeah. Yeah, you have to desire.
Na hapa tena tunaangalia God yenyewe ndiye ana determine hii story venye inaenda. Sio ati ni wewe ndio una determine venye hii story itaenda.
Okay. When you want, ikifika ni story za ministry, kuna vitu zenye God anataka mtu afanye na kuna vitu zenye pia unataka ufanye. And then that when it comes to the point ya kusema let me seek the will of God. What is God saying? Anasema, Mungu anasemaje kwa this kitu yenye nilikuwa nataka kufanya? Unaona? So that is when if your plans, wanasema let your will be done upon my life, si ndio? If your spirit is in alignment with God, God atakuonyesha ni aje, mimi nilikuwa nataka ufanye kitu fulani, hii kitu, I wanted you to take this route course. Ukifanya kitu kama tuseme ukiambiwa you are supposed to be interpreting in tongues ama you have the word of knowledge, the word of wisdom, and then we unasema mimi nataka kuwa prophet, your spirit will be more inclined towards nini, upande wa wisdom. Hata watu watakuwa wanakuambia, okay, ni aje ulikuwa unakaa hivi prophet, lakini young man, you have wisdom. Testimonials za watu mingi zenye zitakuwa zinakuja kwako, it will not be about prophecy, it will be about your word of wisdom. So utapata alignment yako itakuja towards, ama testimonials zenye watu watakuwa wanakupatia itakuwa inakuwa towards that wisdom, haitakuwa inakuja towards at prophecy. Unanipata? So at the end of the day you'll have to discern, useme, okay, this is the what nimeitwa kufanya, sio hii yenye nimejaribu kujiforce nayo. Unaona, nikisema I want this, I want this, no, you have to shift, useme, okay, this is what watu wanasema I can be a very good interpreter, okay, let me interpret, and then you'll find your root cause. Hautaanza kuchanganyikiwa, unaona? So you just pray over it, useme, okay, si ati lazima ni yeah, you have to pray over it. No, I believe utaonyeshwa. Yeah.
But sasa mi kwenye niko na problem nayo ni hapo kwa kudesire, unacheki?
Yeah.
Ukiniambia kudesire, that you can just desire any gift na uanze na upatiwe. Wewe ushai experience kudesire gift ya kuspeak in tongues ukaombewa ikakataa?
Mimi naweza nikasema sijakuwa na hiyo desire sana. Unajua sasa you have to be at a personal level useme, okay, I want.
But ushaiombewa u speak in tongues?
Nishaiombewa. Yeah.
Sasa uli speak in tongues?
Yeah. Siku speak.
Kwa nini?
Like it was not my cause. But when the times gets there nikisikia, okay, I have a conviction, nataka niongee hii ndimi kabisa man, itakam. Unaona? Sometimes it comes at a personal level, by the way. It is not about people, it is not about the outside influence, it's about what the inside inakwambia. Yeah.
But do you believe it's the Holy Spirit who give gifts, not people or you yourself?
Yeah, it is. How can you gift yourself?
See, the way you are saying you just desire and you'll be given, it's like now you are saying, let me go prayed for. That is like you are saying someone is giving you a gift, like let me that this person go and pray for me so that he can ignite this thing.
Yeah.
Unacheki?
Uh-huh.
But we should understand that it is not, you don't gift yourself, or rather you are not gifted by anyone but the Holy Spirit. You understand? So you cannot tell me at I'm going to be prayed for to receive the gift of speaking in tongues.
Uh-huh.
The Holy Spirit gives this gift, not anyone. Ama wewe useme tu nilidesire na nikapata.
Uh-huh. But huwezi pata kitu hautaki.
That's why tunasema aje. That's why tunasema.
Unaweza pata kitu hautaki.
That's why unacheki hata nani hakuwa anataka kwenda Nineveh. Na si alienda? Alikuwa anataka?
Ah, aha,
Jonah. Hakuwa anataka kwenda kuminister, but alijipata huko by force by fire.
aha.
So sometimes hata hufai kudesire ati useme nataka sana, nataka.
But lazima useme ukuwe unataka.
Si lazima ukuwe unataka, mimi nakushow.
Eh,
Hata gifts zenye watu wako nazo wengi sahii, unaweza pata hata hakuwa na plania.
eh,
Wakina Moses, they were not ready to be prophets.
mm, eh,
Hawa si walikuwa wanajikuta huko wameambiwa God amesema ni hivi na ni itakuwa ni hivyo.
eh, eh,
You understand? Si ati lazima ati God akubembeleza ati unataka, unataka.
eh,
Hakunaga hiyo kitu.
aha,
Ni God ndiye anakupatia hii gift by force by fire.
ah.
Whether you like it or not.
Sasa ukikataa, hakuna kukataa.
Ukikataa bado ni by force by fire. Unaget? Anatafutaga tu alternative ya kufanya yenyewe uend up kuappreciate hii gift na kuappreciate hiyo path anataka uende.
Eh.